Nchi yetu imekuwa na mipango ya muda mrefu ya kuhakikisha kila kijiji kinakuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi. Tunavyo vijiji vingi sana zaidi ya 12,000 na kitu. Serikali kuwa na uwezo wa wakati mmoja kuja kufanya mipango hiyo imekuwa ngumu, na badala yake sasa imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali wakiwepo na hawa jamaa zetu wa LEAT leo. Hawa ndio wafadhili wa mpango huu. Ni mahela mengi sana yanatumika. Kupima kipande cha mtu mmoja mmoja ni gharama kubwa sana, sio chini ya milioni mtu angeweza kutoa. Kizungu mko wangapi na angetumika mamilioni mangapi? Lakini leo wamekuja watu hawa wa LEAT, haya mamilioni haya wamepata ufadhili wa kutoka huko nchi za nje, sasa wamekuja kuwasaidia wanakizungu na wengine. Na ndani ya kata yangu nashukuru sana, niwashukuru sana watu wa LEAT. Vijiji sasa vitatu vipo ndani ya mpango huu, na wengine tulikuwa tunazindua kupata hati zao wiki iliyopita pale Mbilo, wameshaanza kupata hati zao. Mimi nawashukuru sana kwa kazi nzuri iliyotukuka. Nia ya kupima vipande hivi vya ardhi ni kukuhakikishia wewe usalama wa ardhi yako, uwe na kikaratasi ambacho kina taifa linakutambua wewe ndio mwenye nini. Bado duniani hapa kuna watu wana ubavu mkubwa sana, wana uwezo wa fedha, wanaweza kuja kukudhulumu vyovyote vile, lakini ukiwa na hiki kikaratasi una uhakika hakuna atakayekuja kukudhulumu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hawa jamaa zetu wanaweka alama kwenye vipande vyetu hivyo ambavyo hata mtu akija akifukua leo akaondoa anajisumbua bure, sababu vyombo vyao hivi vinaunganishwa na satellite ambazo ziko huko juu, kiasi kwamba hata ukiondoa, wakija na vyombo vyao watakwambia tulichimbia hapa na hauna ubishi. Hapo vipi jamani? Hiyo simekaa mingi. Kwa hiyo mia tunahakikishiana hapa usalama wa ardhi. Kwa hiyo ili uende kwenye kupima vipande hivi, lazima sasa uwe umetengeneza mpango wa ardhi hiyo mlionayo, mnaitumiaje? Ardhi bado ni ndogo, haitoshi. Na kama haitoshi, lakini mambo yote lazima yawepo. Una ardhi ndogo, utaacha kuzika? Lazima uzike. Una ardhi ndogo, utaacha kujenga shule? Lazima ujenge. Una ardhi ndogo. Kwa hiyo kuna vitu lazima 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 viwepo. Ndio maana mlichagua hii kamati, imeenda kuchakata, imepitia vikwazo, ikapitia fursa, ikapitia changamoto na kuangalia namna gani zinaweza zikatibika.